Naam, swali lingine linasema kama niko katika sala ya fardhi au sunna nikitaka kurefusha sijida yangu nisome dua gani? Maana kusema subhana rabbiyal a'la mara tatu, unaona sujudu yangu ni fupi, kwa hiyo natamani nirefushe, lakini sijui nisome dua gani, au inafaa kuongeza idadi ya mara tatu? Jawabu ni kwamba kwanza tuje katika dua. Hii sala ikiwa ni sala ya fardhi, basi huruhusiki kuomba dua ndani ya sala kwa mujibu wa madhehebu ya Ibadhi. Huruhusiki kuongeza chochote isipokuwa vile vile sala ilivyo tu. Ikiwa sala hiyo ni ya suna, basi unaweza kuomba dua popote unapotaka. Ukiwa katika kusujudu, katika kurukuu, umesimama, unaruhusika. Pamoja na kwamba wanavyuoni wanaona bora kwamba dua yako uweke mwisho, ukishamaliza ndio uombe, lakini ukiomba ndani ya sala haina mushkila. Lakini sala ya faridha huombi dua yoyote ndani yake. Hii ni kwa mujibu wa madhehebu ya Ibadhi. Wasiokuwa Ibadhi wao wanaomba dua katika sala ya faridha, katika kusujudu hasa wanapenda katika kusujudu. Wakati wengine baada ya kutoka katika sujudu, katika rukuu wanaomba pale, wanafanya pale kunuti, wanakuwa wanaomba dua ya kunuti pale. Kwa hivyo utazama madhehebu yako mwenyewe iliyo madhehebu gani, utasoma kwa mujibu wa madhehebu yako, hakuna mushkila wowote inshallah. Utafanya kwa mujibu wa madhehebu yako, hakuna mushkila wowote. Kwa hivyo sehemu ya pili swali lako, au kuongeza idadi inafaa? Naam, unaweza kuongeza idadi, hususan ikiwa sala sunna unaweza kuongeza idadi hata 500, fanya tu wewe, ikiwa ni sunna hasa. Ama ikiwa faridha, sikuona riwaya ya Mtume sallam ambayo kwamba imezidi tasbihi 10. Yani sala napokumbuka mimi ni riwaya ya Anas bin Malik ambayo kwamba ndo anasema kwamba yeye ni sala yake inafanana zaidi na sala ya Mtume, na kuna hadithi kwamba sijui sahihi wake, lakini akisoma mara 10. Sala ya faridha usifanye sana, na bora kusifanya witri 5, 7, 3, kwa sababu unaweza ukatoka nje ya sala tena ukaenda sokoni ukanunua vitu, ukaenda kama mwanamke ukaenda kwa mshoni, najua tena dada zetu wanapenda ushoni, ukaenda kwa ushoni kule, ukaenda kupeleka mavitambaa vyako ushonewe mwenyewe mishono pale, katika sala ikawa hupo tena, na wewe ni sala ya faridha. Kwa hivyo sala ya faridha bora fanya fupi, 3, 5, 7 mwisho. Ukifanya mpaka 10 kama riwaya inavyosema kuna ubaya, lakini usifanye nyingi sana ukatoka nje ya sala baadaye. Lakini sala ya sunna haina mushkila, sala ya sunna hazikupewa nini sana kama sala ya faridha. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahsan.